Ndio hiyo mwanajeshi vipi?
Mwanajeshi vipi?
Hello.
Hi.
Karibu Kenya.
Thank you.
Uko namna gani?
Uko poa na nyinyi?
Tuko fresh
Tuko salama.
Uko poa?
Kuchoka kwingi.
Fine.
Yaani umeamua kuja na Gwanda.
na magwanda.
Jamani.
Bidi. Mko aje?
Tuko fresh.
Tuko salama sana. Na wewe?
Nafurahi kuona.
Mhm.
Aha.
Wapi ile kitu ulisema unalete?
Kuna mazuri, by the way, kuna mazuri alikuwa amesema anakuja nayo.
Hamuoni?
Mazuri hapo pale.
So hiyo tuseme 2019, 2019, 2018.
Eh, ni pale pale tukiwa shule, masomo masomo.
Mm. Yaani nyinyi ndo wale mnatumia karo vibaya. Mnakula hela ya shule.
Mzazi anakupeleka masomo, unatoka huko na mtu.
Eh? Haya. Eh? Ukaona msupa hapa.
Eh, nikaona msupa kabisa, tukaelewana.
Ukamkufia kabisa. Msupa akaona kadimple kwenye mwanaume. Kisha yeye.
Support yake. So hivyo ndivyo niko.
Lakini ukisema support, what do you mean?
For the first time nimesikia jamaa akisema mrembo wangu ananisupport bwana.
Ameadmit. Kwani ulikuwa unarusha zote? Unaleta hapo unarusha kila kitu. Support unamaanisha vipi lakini?
Ni ile tu nikitafuta kidogo Kenya.
Na yeye
Yeah.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, tungekuwa tumefika mahali hapo. For a reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Happy New Year 2025 2025. Oh my God. Anyway guys, I'm so sorry by the way, nimekuwa nikiwazungusha hapa na pale, sikuwa nafanya content for like 3 months. I'm so sorry vile ambavyo naenda ku apologize in every video so that you can have a space in your heart to forgive me. Niko hapa na Mwijaku, tumekuja hapa JKIA kufanya jambo lipi? Tumekuja kufanya nini kiongozi?
Tumekuja kureceive mmoja wetu. Tunaweza sema hivyo. Na Happy New Year kila mtu. Hii ni mwaka tumeanza. Mwaka tumeanza na sasa tumefika airport. Hii mwaka tutapiga kazi vibaya sana. Kuna wacha ni wasiwape hint, wape.
Alright, mpenzi mtazamaji, nipo na director wangu wa Power anajulikana kama Ferdinand. Ni ndugu yangu pale bwana, sijui aonekane kidogo. Tusalimia watu.
Jamani, naongea shukran. Tumekuja kupiga hapa kazi ambayo ni safi tena zaidi, kazi ambayo imeenda shule. Make sure that guys you subscribe.
Na mambo itakuwa yelele.
Alright, my brother amesema ya kwamba jamani musubscribe tufike 200,000 subscribers, kisha baadaye mambo inakuwa ni fresh tena zaidi, au sio? So guys,
Hii mwaka tutie bidii watufikishe 300 hata si 200.
right, Ex Gideon amesema huu mwaka 300,000.
Tujaribu last year tulikuwa tumesema tufike 200, but sababu ya mashughuli za hapa na pale tulikuwa tuna post sana sana. So hii mwaka tunataka tuende mpaka 300.
Right. 1000 subscribers. Alright, so guys, bila kupoteza wakati jamani, mpenzi mtazamaji, nipo hapa kwa shughuli moja ile ambayo inajulikana kama kusanitize couples. I have one of my friend ambaye tulijuana 2022. It has been a minute, tulijuana kitambo bwana.
Kitambo.
Aliniambia kwamba akija Kenya atahakikisha kwamba tumejuana moja kwa moja na nije nimfanyie kazi. Ndipo maana ama ndiyo maana imenileta papa hapa, ndipo nifanye kazi ambayo nimeipenda zaidi kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi. Mwanadada fulani ambaye anatoka pale maeneo ya wapi?
US.
Anatokea United States of America.
Marekani, wacha tuseme tu Marekani.
Jamaa. Alright? So guys, nipo hapa sababu na mgoja akishafika pale tujue mambo inakuwaje. Unaangalia tu pale, unaangalia tu pale, mandhari mazuri kabisa. Yani nakwambia director, sijui kama ana zile bendera, wanasema bendera ya kila nchi. Bendera ya kila nchi jamani, najua mambo vulai kabisa, mambo vulai.
Ziko hapo, ziko hapo.
Alright. Anyway, I'm so happy by the way. Nataka kufanya kazi ambayo ni maridadi tena zaidi, au sio? Nataka nihakikishe ya kwamba mambo fresh. Director ukimwona, you saw the picture, you saw on the video call akitoka pale, you let me know.
By the way. Alafu unajua saa shida saa hii ni usiku. Lakini masaa ndio hiyo. Sasa tulikuwa tumesema by ni.
Masaa ni usiku usiku. Ah, na huyu jamani.
We.
Ndio huyu, ndio huyu.
Kwani
Ndio huyu jamani. Ndio huyu mwanajeshi vipi?
mwanajeshi vipi?
Hello.
Hi.
Karibu Kenya.
Thank you.
Uko namna gani?
Uko poa na nyinyi?
Tuko fresh
Tuko salama.
Uko poa?
Kuchoka kwingi.
Fine.
Yaani umeamua kuja na Gwanda.
na magwanda.
Jamani.
Bidi. Mko aje?
Tuko fresh.
Tuko salama sana. Na wewe?
Nafurahi kuona.
Mhm.
Aha.
Wapi ile kitu ulisema unalete?
Kuna mazuri, baadaye kuna mazuri alikuwa amesema anakuja nayo.
Hamuoni?
Mazuri hapo pale. Mambo vulai kabisa. Ala.
Ala. We, kwani alikuwa na
Mapenzi tight.
ala mapenzi. Kwani alikuwa na moto ya kuji? Nilikuwa nafikiria na maangukia.
We. Naangukia na tulikuwa tumekuja kusanitize ndugu yangu. Ubikra utakufanya uwe mtu mjinga kwa hii dunia. Oh my God.
We, kumbe alikuwa, lakini hakuwa ametuambia ala, kumbe ako na mtungo yas.
Angalia pale. Wamefanya aje umesikia?
Nga, nga.
Ai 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 jamaa.
Mambo gani haya?
Mwanamke ashakabidhiwa.
Ala, ala, ala.
Director focus na pale bana, si mimi. Mimi wananijua sana.
Unaona?
Mulika pale bana. Wewe namna gani jamani?
Ala, ala, ala.
Hey, hey.
Mapenzi.
Oh my God.
Mapenzi du.
Director fika pale.
Yamenena.
Director wajua mtoto wa shule pale ni high school anashinda jamani, mambo yanakuaje?
Mtoto wa shule anashindwa hii mambo gani haya? Mambo gani?
Akiona mtu akibusu, akihagi, anaona jamani umeniletea mambo bongo, mambo ya kibongo kabisa hapa Kenya.
Anaona aibu. Unapata ametoa kamera. Ala,
Jamani tumeachwa kama mayatima tena. Tumeachwa kama mayatima tena.
kwani ilikuwa iende hiyo?
Imegulwa.
Iligulwa.
Imegulwa. Oh my God.
Huyu jamaa saa hii jamaa hataki mchezo.
Hebu tuharakishe tujue inakuaje. Hebu karibia, mimi sitaki nipigwe kofi.
Siku mingi bwana.
Umeamua tu kutuacha hivyo ama?
Bro, tumekuja watu wengi. Yaani msupa alikuwa anangoja na watu wengi. Uko salama?
Ndio naona niko poa.
Eh?
Niko poa kabisa.
Umeshtuka tumetokea wapi?
Nashindwa.
Jeshi lake hili. Uko salama lakini?
Ah, niko poa?
Eh?
Yeah.
Ni vizuri umekuja kuona mtu wako.
Karibuni. Nimekuja.
Mpaka tunaambiwa karibu nyumbani. Mimi ndo ulikuwa wa kwanza. Tumekungoja mama.
Wa.
Uko salama lakini?
Niko poa.
Maua fresh kabisa. Yaani mapenzi ya dhati.
Kabisa.
Mapenzi ya hela haya.
Ashapangwa. Ashapangwa.
After how many years?
Mapenzi.
6 years.
6.
Waiting for you.
Wa.
Hey. 6. That is a quite long time.
Umekuwa mkubwa?
Amekuwa mkubwa.
Mkubwa sana.
Unaongea mali ya wenyewe.
We.
Mambo fiti.
We, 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 we.
Fiti fiti. Nzuri by the way, tuko salama.
Mko aje?
Tuko freshi?
Umechoka tukusaidie kazi?
Nimechoka sana.
Umechoka. Lakini sasa bingwa yupo hapa, jogoo mwenye kuwika nyumbani, lakini mimi nawika mjini leo, au sio?
Unaweza msaidia? We, US.
Madam Mela. Ulikuwa unaitwa Melan. Melan, sio?
Yeah.
Hatujui huyu ni nani, hata yeye pia hatujui sisi ni nani.
Nitamuintroduce, mtamjua.
Introduce. I'm so eager kumjua. Wanasema mke mwenza, huyu ni bwana mwenza. Just kidding lakini.
Unataka nichomwe?
Nataka ukule mangoto sasa hivi.
Unataka nichomwe?
Hiyo inachoma moyo sana.
Okay. Nasikiza sasa wakati ni wenu. Yaani mwanamke amepewa mate, analamba lamba. Hey, tuwapea muda kidogo.
Tusepe kidogo hivi.
Tuwapea 3 seconds kidogo. Haya, hatuangalii tena. Usije ukaangalia.
Acha tutoke.
Usije ukaangalia.
Aki mapenzi wewe. Kiongozi.
Nasikia baridi. Imegulwa.
Umeanza kusikia baridi.
Hey, jamani, that's so nice.
Huyu mrembo amekuja mpaka na full combat. Unasikianga combat.
Mbona bana amekuja na magwanda kabisa.
Hii inaonekana.
Hii bagi ndio ya jeshi.
Hii bag ni ya jeshi. Si unaona hata nini bag.
By the way, Madam Melanie. Lazima niguze kitu ambacho kimetoka.
Lazima tu.
Mbona hii kitu inafanana sana? Unatushtua. Hebu nione. Kaka, hebu tufungulie nini inaendelea hapa?
Kidogo.
Oria.
Bahali yake.
Yeye tuwezi ongea sana kwa hapo.
Bro. Huyu ndo amegundua akaniambia kwani bagi kunaendaje? Hujai tuambia wewe ni nani by the way. Tunaweza chezea galawa tuweke ndani.
Si ndio?
Mbona niweke ndani? I'm so happy. Thank you guys for coming.
Uko so happy. Kumbe wewe ni mwanajeshi na usemi. Ulikuwa umenidanganya unaosha nguo huko. Mbona nyinyi watu ni waongo? Ati unajua naosha nguo hapa za wagonjwa.
Anacheza chini ya maji.
Surely.
So you are doing something different. Kumbe wanajeshi mnapenda kuweka siri kwenye. I hope hamna siri kwenye mapenzi yako pia.
Si ndio?
Mapenzi ni siri, mapenzi ni siri.
Mapenzi ni ya kisirisiri tu. Siseme kitu. Unajua ukisema ni ya kisirisiri inamaanisha kwamba kuna wengine wa kisirisiri.
Si ndio?
Wao kuna wa kisirisiri.
6 years.
Haiwezekani, si ndio? 6 years.
Yeah.
Ah, wewe ushakuwa bikira wallahi.
So mara ya mwisho kutoka hapa
Umesikia hilo jambo? Miaka 6 ni bikra.
Miaka 6 si mchezo.
Utaenjoy kazi.
Leo ni ile siku.
Leo ni ile siku. Kitambaa cheupe pepepe. Kilazwe kitandani.
Kawaida.
Mwana atazaliwa lakini, sio? Haya, tuintroduce kwa mpenzi wako tumjue ni nani yeye.
Kwanza, thank you guys for coming. Na nimefurahi. Nasikia vizuri. Sikuwa na expect hivi. Unajua sikuwa nadhani mtakam.
Oh my God. Nimefurahia zaidi.
I've been begging Brighton.
Begging mimi nilikwambia lazima nitokee. Mwanzo nangoja dola.
Nimekuwa Sikuwa sure.
Nangoja dola kabisa.
Sikuwa sure kama
Director anasema tugeuke hivi kidogo.
Director anasema sababu ya lighting I think.
Sikuwa sure. Yeah.
Haukuwa sure kama nitakuja.
Yeah.
Mimi kijana mzuri kabisa, babaka vya nabii. Mtu mzuri kabisa. Mimi ukinipa simu moja hivi njoo. Teke teke, kazi nimeacha pale nakuja.
Teke teke.
I'm so happy. Yeah, Brighton, meet the love of my life.
Oh my God. Kwani tunafanya harusi jamani? Yeah.
Harusi tunayo, hatuna.
Harusi tuko nayo hatuna.
Tunayo, hii inaonekana tunayo.
Hebu hiyo introduction ni tamu. Hebu nisikize. Yarudie maneno hayo matamu kama asali kabisa.
Brighton, meet the love of my life. Babe, this is Brighton the PL. My best friend.
Jina nzito hilo.
Miaka zilizopita. Yeah.
Ambaye tulijuana 2022 ni kitambo lakini.
Yep.
Amekuwa akinisupport.
Yeah.
Nimekuwa nikikula pesa bana.
Akiwa mayolo.
But alikuwa ananitumia ka kitu kadogo kadogo, si pesa mingi anyway.
Akiwa mayolo.
Ananitumia $100 kwa miezi kama 6.
Wewe.
Na hiyo nikimjulia hali unajua Kenya ni kubaya, economy ni
Hizo ni kidogo.
Tunaanza.
chafu. Anyway, by the way, she's a very good woman. Ni bibi huyu jamaa mwenye sijui anaitwaje. Nimekuwa nikikula hela kidogo kidogo lakini hata mimi mfanya mpango nisije nikawa bega, au sio?
Kuja kumjua. Si ndio hii?
Shika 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 mnyama.
I think unajua yeye anakujua, unajua hujanipiga intro kiongozi.
Mwenyewe hajasema kaka. Hata kwa amemaliza.
Au basi tuendelee basi.
Nishamaliza.
Huku hujasema anaitwaje, umesema Brighton with the love of my heart.
Atawaambia jina mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Hi guys, and nice to meet you.
Hi.
Kwa majina ni Kaslex Musyoka. Yeah, nimefurahia kuona. I thought ni mimi nimekuja tu airport peke yangu.
Tulikuwa wengi lakini hilo jina kesho utakumbuka jamani.
Hey.
Hilo
Kaslek Musyoka tu maintain na hiyo ya Musyoka.
Musyoka kesho hata sitakumbuka mimi.
Tu maintain ya Musyoka.
Hey. Yeah. I thought
Umekuja solo solo.
nimekuja tu solo solo.
Surprise nayo.
Jamani sisemi kitu.
Sisi kazi yetu inakuwa kuwapiga surprise. Unaona venye sasa ulikuwa unafikiria unakuja kisolo ukuje umpate nini? Kwa kuja ukatupata hapa.
Lakini wanaume wa Kenya mwanzo wa kama mwanza kuwa romantic bana. Wanakuja mpaka na maua.
So nimefurahia sana kuona.
Unakuja na maua kabisa. Mimi najua maua ni ya nyuki.
Basi mimi ndo nyuki leo.
Kumbe wewe ndo nyuki. Unataka wewe utengeneze asali. Sisemi kitu. Sisemi kitu. Anyway, I'm so happy of you guys.
Yeah.
Najua umechoka zaidi kabisa, sio?
Yeah.
Umechoka kabisa, to be very honest. Bro.
Yes.
Sasa hujai niona.
Ah, mi sijaona.
Haya, jitambulishe kaka.
Mimi kwa majina naitwa Gideon ama X Gideon.
Yaani mwenye Twitter kabisa. Formerly known as Twitter. Anaitwa X Gideon.
X Gideon mwenyewe hapa.
Jamaa wangu wa nguvu sana.
Okay.
Huyo mrembo alitupigia simu, mrembo wako, acha niweke maneno kwenye lugha nzuri kabisa.
Eh.
Huyo mrembo wako alitupigia simu akatuambia jamani tuje tumlaki hapa kwenye airport, alikuwa anakuja leo.
Eh.
Lakini sasa mimi ananipa shughuli moja. Lakini sababu naona umechoka choka kidogo, siwezi wasumbua sana. Hata siwezi fanya shughuli. The only thing I want ni unielezee in a brief way, yani mapenzi yenu mulianzaje? Mulianzaje? Mulijuana kivipi? Unapiga kazi gani kwa mfano vile naona uko na kitambi hapo kidogo. Yaani huyu hayupo Kenya na unakula vizuri. Anatuambia naona namulisha vizuri. Si ni kweli? Lakini hata wewe unakaa vizuri. Umesikia amesema kwamba yani kuna vile ambavyo amekuwa mkubwa. Inamaanisha vipi? Yeye analisha vizuri lakini anamlisha.
Hawapeani ma stress. Unajua kitu yenye I think kitu yenye wanga inafanya mtu anakonda nini? Inaonekana communication iko fiti. Kila kitu yani, kila kitu iko tifu, but watupee siri. Bado wanaweza tupea siri.
Siri watupe kabisa. Haya kiongozi.
Siri muhimu.
Aha. Ah, mi nimekuwa Kenya She has been amekuwa akinisupport akiwa majuu.
Mic, kuna kelele. Aha. Hapo kwa kusupport nataka nisikie mwanaume anaadhimika na supportiwa. Kumbe si mimi peke yangu.
Amekuwa akinisupport sana. Hiyo miaka kadhaa amekuwa away. Yeah. So mambo si mbaya.
Mambo vula.
Mambo yelele.
Bro, unapiga kazi gani?
I mean technician.
Ah, technician.
Yeah.
Kesho nitakuuliza hilo swali tena. Juu nitasahau. Niko na kazi mingi kwa kichwa.
Saa hii ni ile tu kujuana ile ya haraka haraka.
Director ananiita, endelea kuongea, endelea kuongea.
So mambo imekuwa tu kung'ang'ana ng'ang'ana under support yake. So hivyo ndivyo niko.
Lakini ukisema support, what do you mean?
For the first time nimesikia jamaa akisema mrembo wangu ananisupport bwana.
Ameadmit. Kwani wewe ulikuwa unarusha zote, umeleta hapo unarusha kila kitu. Support unamaanisha vipi lakini?
Ni ile tu nikitafuta kidogo Kenya.
Na yeye pia anachangamka.
Yeah, anachangamka pale.
Nice. That is what we call companionship.
Yeah.
Real companionship. Unajua kuna wale we makupe. Yaani kuna mtu hapa yupo hapo kwenye sehemu nyingine anataka hela, yani anakuvyonza tu, lakini unajua kama mnasaidiana kwa njia moja ama nyingine, lakini sasa unamsaidiaje akiwa pale Marekani? Sababu huwezi, you can't change the Kenyan shillings into dollar, juu itakuwa very expensive.
Very expensive.
Yeah, lakini mimi nataka dola.
Dola nayo lazima.
Yeah. Alafu sasa mlianza lini mapenzi? To 6 years?
Mapenzi
Hey, mnakaa very young. 6 years unajua ni lini bro?
6 years leo ni 2025.
So mlijiona kama mko shule?
So hiyo tuseme 2019, 2019, 2018.
Ni pale pale tukiwa shule. Masomo masomo.
Yaani nyinyi ndo wale mnatumia karo vibaya. Mnakula hela ya shule.
Mzazi anakupeleka masomo, unatoka huko na mtu.
Eh? Haya. Eh? Ukaona msupa hapa.
Nikaona msupa kabisa, tukaelewana.
Ukamkufia kabisa. Msupa akaona kadimple kwenye mwanaume. Kwisha yeye.
Kwisha, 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 kwisha.
Kwisha yeye. Mkaendaendaje?
Nikampata all the way from Kisiland, nikampeleka Makueni. That county.
Okay.
So
Makueni ama Mwingi Kitui?
that is Makueni.
Mwingi wa kina Kalonzo Musyoka. Eh.
Yeah, so hapo ndipo tulianzia up to now.
Aha. Mapenzi ya ukweli kabisa. Unajua wanasema mapenzi ya ukweli yanadumu, sio? Melan.
So how come huyu ilifika aje ama kulienda aje ikakuwa yeye ana fly wewe unabaki?
Sasa imekuwa hivi, ni ile Kenya mambo imekuwa ngumu kidogo, yakapata chance ya kufika ng'ambo. Sasa singemkataza.
Ni kweli, aenda tafute hela.
Mkaelewana.
Tukaelewana ile.
Ni vizuri.
Kuna watu hapa nje wanalia.
Kenya ukabaki ukiwa single kabisa.
Na nika keep promise.
Eh, gani gani hiyo?
Ya nitarudi.
Ehe, na umerudi.
Na nimerudi. Ya.
Huyu si Stella huyu. Unajua Stella alienda huko akakuja na mwana.
Hiyo si Stella. Mrembo, unapiga kazi gani jamani? Hutaki kusema ni kazi gani? Okay.
Wenyewe mnajionea.
Tunajionea. Tutaijua tu, tutaijua tu.
Tutaimanya.
Tutaijua tu. So by the way, I'm so happy with you guys.
Thank you.
Melan, sitaweza kufanya jambo ambalo ulikuwa umeniambia.
Yes.
Juu umeniandikia message ukaniambia ushafika, but you're so tired.
Yeah.
Tufanye kesho. So sijui sasa mnaelekea wapi hotelini?
Nyumbani.
Nyumbani. Okay. Elekea nyumbani. Sisi wacha tuelekee vibandani. Si ndivyo? Ama unataka nifanye ile kazi sasa hivi jamani?
No.
Umechoka?
Yeah.
Eh? Bro, najua unajiuliza ni kazi gani?
Kazi gani hiyo?
Ni kazi gani?
Hiyo wanga hatusemi, hiyo hatuwezi sema saa hii.
Hatuwezi sema. So,
Hata wewe usimwambie.
by the way, kama uko na mtu wako pale, sisi unatupigia simu unakuja Kenya na sisi tunakuja tunakulaki tu vizuri hivi vile ambavyo tumefanya hapa. Tunajamiana, tunacheka kidogo, kisha baadaye tunamaliza mambo. Hatuna mambo mengi. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Tufike 200,000 subscribers. Alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Director njoo hapa kidogo, tuache kidogo pale wakimumunyana. Wanamumunyana peremende pale.
Na tumesema ni 300 si 200.
So guys, by the way, she's very tired. Ameniandikia message akaniambia she's very tired. Lakini ni vizuri pia, unajua miaka 5 6 kama hajapata asali, hataki heartbreak, labda jamaa wake anachiti kwenye mapenzi kidogo, lazima aende, director sijui kama unaona pale, aende apate lake, Jamaa kule tunda kabisa, limenye kabisa, mambo fresh.
Angalia venye wanatambazana. Stories Stories zinadonjo.
Alafu tujue inakuwaje, sio? By the way, sitaki kuwa sanitize. Demo amekataa.
Eh, sahihi Eh.
Kesho nitawaletea video ambayo ni full. Okay?
Tujue kati wakiwa wawili nani.
For that reason, sababu mimi nimeanza kupiga kazi na siachilii kazi. Subscribe. Okay, until next time, the next video.
Bye bye.